Kiongozi wa ODM Raila Odinga sasa amewataka Wakenya kuwa tayari na BBI. Raila aliyekuwa akizungumza katika hafla ya kutoa shukrani kwa wakazi wa Kibra pamoja na viongozi wengine. Aidha, wamesema ODM kama chama hakina wajibu wa kuomba radhi kwa ghasia zilizoshuhudiwa katika uchaguzi mdogo Kibra. Seth Olale na taarifa hii.
Siku mbili baada ya Imran Bernard Okoth wa chama cha ODM kuibuka mshindi kwenye uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kibra, viongozi wa chama hicho wakiongozwa na Raila Odinga waliwasili katika uwanja wa DC kutoa shukrani kwa wapiga kura. Kwa mara nyingine, Odinga aliandamana na gavana wa Machakos, Maina Kamanda wa chama cha Jubilee na vilevile viongozi wengine wakiwemo naibu gavana wa Kiambu James Nyoro, Joshua Kutuny na aliyekuwa mbunge wa Tigania Magharibi Kilemi Mwiria.
Bedroom, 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 bedroom. Kwa hivyo shukrani sana kwenu kwa kunitolea mimi aibu.
Na mimi nataka niwahakikishie hapa kwamba hii safari sasa imeanza na tutazidi kutenda.
Raila kisha aliongoza wafuasi wake kupigia debe BBI.
Kibra ndio imekuwa hatua ya kwanza ya mambo ya BBI, kuonyesha kwamba Wakenya wako tayari kwa BBI. BBI itaunganisha Wakenya wote.
Mimi nitaweka Waluhya pamoja, tuwe kwa mambo ya handshake pamoja. Sitaki Waluhya wowote mahali waliko wawe nje ya handshake ile ya Uhuru na Raila Amolo Odinga.
Siasa ya Kibra ndio mwelekeo wa siasa ambayo itakuja ya miaka 50 ya Kenya ama 100.
Kama venye tumesema bedroom ya baba ni no go zone, hata kwa wao Ikulu itakuwa no go zone.
Hiyo Kibra ni kionjo. 2022 tutaelekea hiyo nchi hiyo njia. Sasa 2022 tutapigia Raila akisimama, mtampigia kura.
Baba amefungia wakora wasiingie bedroom. Sawa sawa. Sasa ile kitu tunataka Uhuru na Raila wafanye, wafungie wakora wasiingie 2022.
Aidha, uongozi wa chama cha ODM umedinda kuomba msamaha kufuatia ghasia zilizotokea Kibra wakati wa uchaguzi.
Hii salamu ya Kibra, hivyo ndio tunasalimianga watu hapa Kibra.
Sasa hii kofia mimi nitakaa naye mpaka nisikie mwenyewe ni nani hiyo mwizi ambaye alikuwa anaivunja nyumba ya mtu ni nani? Si mnamjua? Si mnamjua?
The Orange Democratic Movement will not be held responsible for disciplining errant people wale wanakuwa wanakimbia kimbia huku.
Aidha, kuna wale ambao waliashiria mwanzo wa ushirikiano wa vyama vya ODM na vyama vingine.
Lazima kiongozi awe ni kiongozi wa msimamo. Kushinda mnashinda pamoja, mkishindwa mnashindwa pamoja, lakini muwe pamoja.
Sababu ya 2022 wale wenzako walingojea simu, sijui walingoja simu gani tukienda Uhuru Park. Wewe sasa umepata simu leo, chukua simu, ongea na baba, songa mbele.